Mtazamaji wa Bongo5 TV pamoja na Bongo5.com, tuko hapa katika ofisi ya wakala wa huduma ya maji vijijini na usafi wa mazingira katika mkoa wa Tanga. Tupo ofisi ya meneja, mimi naitwa Hassan Mohamed Kaimite, nyuma ya kamera anaitwa Msagati. Tunaenda kuongea naye machache juu ya ofisi yake sanjari na huduma ya maji katika hengo ya vijiji. Vijijini kuna huduma ya maji, lakini hawa ndo wasimamizi wakubwa. Tumemfuata meneja kwa lengo la kuweza kuongea naye kuhusiana na ofisi yake, usimamizi ukoje, huduma ya maji vijijini tunaizungumziaje, yapi yamefanyika, utekelezaji ukoje, mipango mikakati ikoje, changamoto na kadhalika. Meneja, habari?
Nzuri mtangazaji.
Bongo5 imekutembelea katika hii ofisi yako kwa lengo moja tu la kuweza kuzungumza. Zaidi ya asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi maeneo ya vijijini. Huo ndio ukweli ambao haupingiki. Katika ofisi yako hii ya wakala wa maji vijijini, tuanzie hapa. Ofisi usimamizi wake ukoje? Karibu.
Kwanza naitwa Engineer Upendo Omari, meneja wa mkoa wa RUWASA, wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini. Niseme wakala huu ni mpya, sasa una kipindi cha mwaka mmoja toka umeanzishwa. Wakala huu unashughulikia swala zima zaidi ya asilimia 75 wananchi wanaoishi vijijini kuwapatia huduma ya maji safi na salama. Katika swala zima la kuhakikisha wananchi wanapata huduma maji safi na salama, RUWASA ipo kwa ajili ya kuhakikisha huduma hii inakuwa endelevu. Uendelevu wa huduma hii unahitajika ni mkubwa, kwa kuwa serikali inawekeza miundombinu ya maji ili kuwapatia wananchi maji. Imekuwa ikifanya hivi kwa kipindi cha miaka takriban 50, zaidi ya 50 ya uhuru, lakini sekta ya maji bado imekuwa nyuma. Lakini sasa umeanzishwa wakala ambao unatakiwa usimamie swala zima ya uendelevu wa rasilimali za maji, swala zima la uendelevu wa miradi ya maji kwa kuhakikisha huduma ya maji inakuwepo vijijini kwa ndani ya masaa 24, lakini kwa kipindi kizima cha mwaka. Tutasimamia ukarabati wa miundombinu, tutasimamia ukusanyaji wa mapato yatokanayo na uuzaji au uchangiaji wa huduma ya maji vijijini ili kuhakikisha miradi hii inakuwa endelevu, na pale mradi unapoharibika tu uweze kukarabatiwa mara moja au kwa haraka na wananchi waendelee kupata huduma, lakini wananchi hao wapate huduma ile ambayo itawafanya washiriki na shughuli zingine za kiuchumi za maendeleo katika nchi. Kama mnajua, tupo katika pia katika tulikuwa katika kipindi cha ugonjwa wa corona, pia maji yalihitajika. Kwa hiyo maji bado ni sekta muhimu sana. Pia tumeingia kwenye uchumi wa kati, uchumi ambao tutakuwa na viwanda, pia viwanda navyo vinahitaji maji. Kwa hiyo viwanda havipo mjini tu, viwanda viko paka vijijini. Kuna viwanda vidogo, tutasema watu watafyatua matofali, watu watalima mboga mboga, watapaki, vyote hivyo vinahitaji maji. Kwa hiyo tuko tayari na tunaendelea kutekeleza ilani ya chama kuhakikisha kwamba ile asilimia 85 ambayo imeongelewa inapofika 2020, kwa maana ya Disemba mwaka 2020 na 20 inafikiwa kwa vijijini na asilimia 90 kwa mjini. Tuhakikishe kwamba watu wanapata maji. Mimi nikiwa kama msimamizi mkuu wa sekta ya maji katika mkoa, tuko na miradi ambayo inaendelea kutekelezwa, tuko na miradi ambayo imekamilika, lakini pia tuko na fedha za serikali ambazo zinahitaji zifike kwa wananchi na wapatiwe huduma.
Okay.
Katika kipindi cha miaka 5 hii iliyopita, serikali imeweza kutoa fedha nyingi katika kutekeleza miradi ya maji. Katika mkoa wetu wa Tanga, jumla ya bilioni 28 zimeweza kutolewa. Jumla ya bilioni 28 zimeweza kutolewa kati ya bilioni 52, 53 zilizokuwa zinahitajika. Kwa hiyo tuseme kuishia Juni mwaka jana, mwaka huu wa fedha ambao tumeanza Julai, kwa maana Juni 2020, jumla ya bilioni 25 zimeweza kutolewa na kutumika, na kwenye akaunti bado tuna bakaa ambao tunaendelea kutekeleza miradi. Tuseme kwa sasa hali ya upatikanaji wa huduma za maji mjini ni asilimia, kwa ujumla mjini ni asilimia 89, hasa katika jiji la Tanga. Katika miji midogo tuna asilimia 65 na katika vijijini tuna asilimia inakaribia 62. Kwa hiyo hiyo ni summary tu ya hali ya upatikanaji wa maji.
Ukienda kabisa kabisa katika mkoa wetu wa Tanga, hali ya upatikanaji wa maji kwa sasa katika wilaya yetu ya Kilindi asilimia 55 ya watu wanapata huduma ya maji. Katika wilaya ya Handeni asilimia 41, Korogwe asilimia 64, Lushoto asilimia 66, Mkinga 58, Muheza 56 na Pangani asilimia 71. Lakini pia tuko katika mkakati wa utekelezaji wa miradi ya maji vijijini. Katika mwaka huu wa fedha ambao tupo 2020/21, tunategemea kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaongezeka kwenye kila wilaya. Kwa Kilindi itaongezeka kwa asilimia 6.5, Handeni itaongezeka kwa asilimia 5, Korogwe itaongezeka kwa asilimia 8, Lushoto itaongezeka kwa asilimia 15, Mkinga asilimia 10, Muheza 11 na Pangani itaongezeka kwa asilimia 10. Tukifanikiwa kutekeleza miradi hii yote ambayo inatekelezwa na wafadhili, other donors, ambayo tunatekeleza sisi kwa upande wa serikali, basi wananchi wa Tanga tutakuwa tumefikia lengo letu la asilimia 85 la kupata huduma ya maji safi na salama.
Meneja, changamoto ni nini kubwa sana ambazo zinawakumba ninyi kama RUWASA?
Changamoto kubwa, kwa sababu RUWASA imeanza na sasa ni mwaka mmoja. Changamoto kubwa ni kubadili mfumo wa usimamizi wa miradi ya maji. Ni changamoto kubwa sana. Kuna wananchi walikuwa hawalipii huduma, lakini sasa hivi ni lazima kulipia ile huduma, ni lazima kuchangia ile huduma. Hiyo ni changamoto kubwa. Kuna sehemu unakuta wanajamii waliweza kuiendesha vizuri ile miradi na kule nako ni kikwazo. Wanasema kwa nini utuletee watu wengine wa kuendesha miradi kutokana na sheria mpya, wakati sisi wenyewe tumeweza kusimamia mradi wetu, upo imara, umesimama, una mapato na una fedha benki. Kwa hiyo hizi ndio changamoto kubwa kabisa zinazotukumba saa hizi katika kuuisha jumuiya za watumia maji za zamani ziwe kwenye mfumo mpya wa kutoa ajira kwa vijana, lakini wa kuhakikisha kwamba miradi ile haihujumiwi kama ilivyokuwa inahujumiwa, fedha zake zidhibitiwe na masuala hayo ya fedha yadhibitiwe.
Okay.
Hiyo ndio ni changamoto kubwa ambayo tumekumbana nayo.
Lakini tukizungumzia miji ambayo umeitaja juu ya swala zima la utekelezaji wa maji na sehemu ambazo mnatarajia utekelezaji wa maji katika miradi ambayo ijayo, umezungumzia Muheza. Tatizo la Muheza, upatikanaji wa maji ni changamoto kubwa mpaka sasa hivi ambapo Bongo5 imetembelea ofisini kwako sasa hivi, bado wananchi wanapata maji kwa mgao. Wananchi wa Muheza na Handeni pia, hii ikoje? Tunaizungumziaje katika hiyo miradi ambayo inakuja? Naam, karibu.
Asante. Tuseme mji wa Muheza umekabidhiwa kwa mamlaka kubwa ya maji ambayo ni Tanga UWASA. Tumetekeleza mradi unaitwa Pongwe Muheza, bomba kuu la maji litatoa maji kutoka Pongwe Muheza pale eneo la Kitisa. Yatatoka maji pale, yataenda wapi? Yataenda Muheza. Na ameshaanza kwenda. Bahati mbaya bado marekebisho madogo madogo yanafanyika, lakini wananchi wa Muheza mjini wote watapata huduma ya maji safi na salama. Na tunasema Muheza walikuwa wanapata huduma ya maji kwa siku tuseme ni masaa 3. Sasa hivi tunaenda kuongeza zaidi ya masaa 12, wananchi wa Muheza watapata huduma ya maji.
Okay.
Yale ni maagizo na yametekelezwa kwa vitendo, lakini tuseme itakapofika ndani ya kipindi cha mwezi mmoja ujao maji yatakuwepo Muheza ndani ya masaa 12, kwa sababu mradi bado unafanyiwa marekebisho madogo madogo, ingawa umekamilika, lakini kuna mapungufu madogo madogo ambayo yanaendelea kurekebishwa.
Okay.
Kwa upande wa Handeni tuseme Handeni ni kweli kuna changamoto kubwa ya maji, kwa sababu chini ya ardhi maji ni machache, juu ya ardhi pia hatuna mito Handeni wala hatuna mabwawa ya kutosha. Ujenzi wa mabwawa, na hii ilisababishwa na changamoto kubwa ya mabwawa yaliyobomoka katika kipindi cha mwezi Oktoba mwaka jana 2019. Kwa hiyo tuseme kuna mabwawa yataenda kujengwa, kuna mabwawa yataenda kuboreshwa. Tutaenda kujenga bwawa la Kwenkambala ambalo liko pale Handeni mjini. Lile litaenda kujengwa na litastore maji tena na wananchi wa Handeni wataweza kupata maji. Lakini pia kuna utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji. Mradi huu ni ule mradi wa India. Mradi huu utaanza kutekelezwa wakati wowote kwa sababu ni swala la ugonjwa wa corona ulizuia huu mradi uchelewe kutekelezwa. Kwa hiyo wakati wowote mradi huu utaanza kutekelezwa, mradi wa India ambao utachukua maji Mto Pangani na utasambaza karibia asilimia 50 ya vijiji ambavyo viko Handeni.
Okay.
Tunakubaliana na changamoto hiyo, lakini utekelezaji wake manake unaanza karibuni.
Wanapata maji, lakini ndio yale maji tunasema hawapati ndani ya masaa angalau 12. Kuna watu wanapata baada ya siku 2, kuna watu wanapata baada ya siku 4, lakini maji yanapatikana, lakini mgao ni mkubwa. Kwa hiyo tunategemea utakapotekelezwa mradi wa India, basi wananchi wao watapata maji ndani ya masaa 24.
Sawa, mwaka 2005, 2000 mpaka na 10 kumekuwepo na changamoto kubwa sana ambayo imepelekea baadhi ya wananchi wanaokaa karibu na miradi ya maji vijijini wamekuwa wakiiba baadhi ya miundombinu. Changamoto ya uibaji wa miundombinu ya maji ikoje, meneja?
Maji tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu ile ni miundombinu ya maji inaenda kusaidia wananchi wenyewe, na miundombinu, na mtu akiwa na maji maana yake atakuwa na maendeleo. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza wananchi waendelee kuilinda miundombinu ya maji, na miundombinu ya maji tunalinda kwa shirikishi. Tunafanya ushirikishi wa jamii, lazima wailinde. Unaambiwa ukitunze kikutunze. Tukitunza maji maana yake tumetunza mazingira, tumetunza uchumi wetu. Kwa maana ipi? Ukiiba leo koki, maana yake unapunguza uchumi wa wananchi. Watatoa hela zao kwenye, kama ni mfuko wa maji wataenda kununua. Ukiiba mabomba, maana yake unapunguza uchumi na uendelevu wa mradi. Tutanunua mabomba mengine. Tuwaombe tu wananchi, miundombinu ya maji ni ya kwetu, ni ya serikali, na serikali ni wananchi, na wananchi ni sisi. Basi tushirikiane katika kuilinda na tusihujumu miundombinu ya maji. Yote atakayohujumu atachukuliwa hatua kali, kwa sababu katika sheria mpya ya maji namba 5 2019 inaelekeza kabisa mtu ambaye atahujumu miundombinu ya maji atafanywa nini. Kuna kulipa fidia kuanzia 500,000 mpaka milioni 3, lakini pia kuna kifungo au vyote vikaandamana kwa pamoja. Kwa hiyo imeelezea vizuri kabisa ukiisoma. Hamna mtu atakayehujumu miundombinu ya maji, atakayehujumu basi na adhabu iko nyuma yake.
Okay. Tuzungumzie mipango mikakati yenu na kitu gani ambacho unaweza kuwaeleza Watanzania.
Mimi niseme tu wakala upo kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo yamewekwa kwenye ilani ya chama ambacho ni tawala. Tutaendelea kutekeleza, lakini tuombe ushirikiano kwa wananchi, tuombe ushirikiano kwa jamii zinazotuzunguka katika kutekeleza miundombinu ya maji. Mikakati ipo ya kuhakikisha 85% inafikiwa kama tulivyojiwekea, kama ilani ya chama ilivyoelekeza, kama targets au goals za kitaifa na kimataifa zinavyoelekeza. Na tunataka inapofika 2030 watu wote wao wamepata huduma ya maji. Na mkakati upo na hela zipo, na tutaendelea kutekeleza kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji safi na salama. Malengo makubwa ni kuhakikisha miradi hii tunaojenga pia inakuwa endelevu. Kwa hiyo miradi yote lazima iwe endelevu. Iwe endelevu kwa kuhakikisha kwamba hamna jamii itakayokosa maji, iwe shuleni, iwe kwenye zahanati, iwe kwenye hospitali, iwe kwa mwananchi mmoja mmoja. Lazima kila mtu awe amepata huduma ya maji. Maji ni uhai, maji ni kilimo, maji ni siasa.
Okay.
Tunasema maji ni siasa kwa nini? Hamna mwanasiasa atakayekuwepo bila maji. Maji ni kilimo, maji ndio tunaenda kulima, maji ni uchumi, maji ni viwanda, maji ni kila kitu. Kwa hiyo hamna mtu atakayeamka asubuhi bila kuanza na maji. Kwa hiyo tunasema maji ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu, ndio kila kitu kwa maendeleo ya uchumi wetu. Na uchumi wetu huko, uchumi wetu ni wakati maji yatahitajika mengi zaidi ili tufikie uchumi ambao unatakiwa.
Okay.
Si tuseme tu tumejiandaa itakapofika 2030 malengo yetu yatimie kuhakikisha wananchi wote wa vijijini wanapata huduma ya maji kwa 100% na mjini pia wanapata maji kwa 100%, lakini kwa gharama nafuu ambayo kila mwananchi ataweza kulipia.
Mtazamaji wa Bongo5 TV pamoja na bongo5.com, hayo ni maneno machache ambayo meneja wa wakala wa maji vijijini na usafi wa mazingira amezungumza kuhusiana na swala zima la ofisi yake. Mimi naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hii ni Bongo5 TV, bongo5.com. Nyuma ya kamera anaitwa Julius Msagati.